Mwanzoni mwa filamu, tunamwona mshairi wa kitaifa mwenye umri wa miaka 70, Lee Juko, akiwa katika chumba chake cha kusomea. Maishani mwake kote, hakuwahi kuwa na mtu mwingine zaidi ya vitabu. Alikuwa na shughuli nyingi sana na kazi zake kiasi kwamba hata baada ya nusu ya maisha yake kupita hakuwahi kuoa. Sasa akiwa katika hatua hii ya maisha, anahisi kwa kina upweke wa muda uliopotea. Lee anasaidiwa na msaidizi wake mwenye umri wa miaka 31, Seo Jiwoo. Jiwoo anashughulikia kila kitu kuanzia masoko, usafi hadi mapishi. Hivi karibuni, moja ya vitabu vya Jiwoo vilichapishwa na ndani ya mwaka wa kwanza kikawa bora zaidi kwa mauzo. Siku moja, Lee aliporudi nyumbani, alimkuta msichana amelala kwenye varanda yake. Alisimama kimya kimya akimtazama kwa muda. Muda mfupi baadaye, Jiwoo aliwasili na kumwamsha kwa upole. Msichana huyo alijitambulisha kwa jina Yunjo na akaondoka kwa kushuka ngazi zilizokuwa kando ya ukuta wa bustani. Jioni hiyo, Jiwoo alimwambia Lee kuwa atakuwa na shughuli kwa siku chache kwa kuwa amepata ofa ya kuandika kitabu. Akampendekezea Lee amwajiri Yun kama atahitaji msaada, kwani alimwambia kuwa anatafuta kazi na anaishi karibu. Bila kufikiri hata kidogo, Lee alikubali kumwajiri Yun. Siku iliyofuata, Yun alifika nyumbani kwa Lee kuanza kazi. Wakati akifanya kazi, Lee alikuwa akimtazama kwa siri. Taratibu wakaanza kuzungumza zaidi na Yun akaanza kufika mara mbili kwa wiki badala ya mara moja tu. Siku moja, Yun alifika akiwa ameloa kwa mvua kubwa. Akamweleza kuwa alipigana na mama yake na anataka kulala nyumbani kwa Lee usiku huo. Asubuhi yake Lee alipoamka alimkuta Yun amelala kitandani karibu naye. Akamtazama kwa makini na kugundua tattoo kwenye shingo yake. Lee alihisi hamu ya ajabu kana kwamba alijiona ujana wake uliopotea kupitia kwa Yun. Muda mfupi baadaye, aliposikia gari la Jiwoo likifika, alikimbilia kwenye chumba chake cha kusomea ili ionekane kana kwamba alilala huko usiku mzima. Jiwoo alishangaa alipomwona Yun akitoka kwenye chumba cha Lee akiwa amevaa nguo zake. Baadaye, Yun alimwandalia Lee kifungua kinywa cha sandwichi, lakini Jiwoo alikumbusha kuwa Lee hapendi sandwichi. Hii ilisababisha mzozo kati yao. Hata hivyo, alipompa Lee sandwichi hiyo, Lee aliila kwa furaha bila kusema neno. Jiwoo aliona hili ni jambo la ajabu. Baadaye, Jiwoo alijaribu kumweleza Lee kuwa si sahihi kuwa karibu mno na mwanafunzi wa shule ya sekondari mwenye umri wa miaka 17, lakini Lee alimpuuza kana kwamba hamwelewi. Jioni hiyo, watatu hao walitoka kwa matembezi ya mlimani. Jiwoo alijaribu kumshawishi Yun kuacha kwenda nyumbani kwa Lee kufanya kazi, lakini alikataa kusikiliza. Akiwa amekasirika, Jiwoo alijaribu kumtishia, lakini katika harakati hizo, kioo alichopewa na mama yake kilimponyoka na kudondoka kwenye mwamba. Ilikuwa ni zawadi ya kwanza kutoka kwa mama yake na ilikuwa na thamani ya kipekee kwake. Alipoanza kulia, Jiwoo alimwambia aache drama juu ya kitu kidogo kama hicho na hata akajitolea kumnunulia kioo kipya. Lakini Yun hakutaka kingine. Alitaka kile kioo chake. Hapo ndipo Lee alipoamua kuweka maisha yake hatarini na kushuka kwenye mwamba ili kumletea kioo hicho. Siku iliyofuata, ili kuonyesha shukrani zake, Yun alijitolea kumpa Lee tattoo. Mwanzoni Lee alisita, lakini alikubali kutokana na msisitizo wa Yun. Aliweka kichwa cha Lee kwenye mapaja yake na akaanza kumchora tattoo. Akiwa karibu naye, Lee alijaribu kumgusa na katika fikra zake akaanza kuota. Aliota akiwa kijana mwenye furaha na akiwa na Yun. Kuanzia siku hiyo, Lee alianza kuhisi upita wa muda. Akaanza kuandika hisia zake kwa Yun kwenye kurasa, akitumia kalamu kueleza mapenzi yake. Ikawa ni hadithi ya mapenzi nzuri sana ambayo aliipa jina Yuno. Kwa upande mwingine, Jiwoo ambaye alikuwa akikumbwa na kukataliwa mara kwa mara kazini, alianza kuwa na hasira. Siku moja alimwambia Yun amletee dawa nyumbani kwake. Alipofika, Jiwoo alianza kumshutumu kwa mambo mengi. Akamwambia akae mbali na Lee kwa sababu uwepo wake unaingilia kazi zake. Kwa kweli, Jiwoo alianza kuhisi wivu mkubwa ndani kwa ndani baada ya kuona jinsi Yun alivyozidi kumkaribia Lee. Ugomvi ukazuka kati yao na katika purukushani hiyo, beji ya shule ya Yun ilimdunga kifuani kwa bahati mbaya. Kwa hasira, Yun alipiga kelele akisema kwamba mhandisi hawezi kuelewa hisia. Jiwoo alishtuka sana kusikia haya kwa sababu ni Lee pekee ndiye aliyekuwa akijua kwamba yeye ni mhandisi. Alipoona damu kwenye shati la Yun, alimkabidhi tishu na wakati huo pia akaona tattoo mwilini mwake. Jiwoo alimuuliza ni nani alimwambia kuhusu yeye kuwa mhandisi. Yun alijibu kuwa ni Lee aliyemwambia kila kitu.
Siku iliyofuata, Yun alikuwa akijaribu kusogeza boksi kutoka chumba cha Lee karibu na meza. Wakati huo, Jiwoo aliingia na kumzuia, akisema kuwa Lee hapendi mtu yeyote kugusa chumba chake cha kusomea. Ugomvi ukaibuka kati yao na katika kutoelewana, boksi likadondoka kutoka mikononi mwao. Yun alikimbia kumuita Lee, wakati Jiwoo alianza kurejesha daftari zilizoanguka ndani ya boksi. Alipokuwa akiziweka, macho yake yaliangukia rasimu ya maandishi ya Lee yenye kichwa cha habari Yun Joy. Haraka alirudisha boksi mahali pake pa awali. Baadaye, Jiwoo alimwambia Lee kuhusu mkutano muhimu uliopangwa kufanyika siku inayofuata. Yun aliposikia kuhusu mkutano huo, alisisitiza kwenda pia. Jiwoo akiwa amechoshwa, alimwambia kuwa huo ni mkutano wa hadhi ya juu na hakuna uwezekano wa yeye kuhudhuria. Hata hivyo, Lee alimkatiza Jiwoo na kumwambia Yun kuwa baada ya shule wataenda mahali pamoja. Wakati wa mkutano, Lee hakuonekana kuwa na hamasa hata kidogo. Alionekana kuwa na msisimko wa kutumia muda na Yun baadaye. Mhemko wake mkutanoni ulikuwa tofauti kabisa na katika hali ya mizaha alionyesha tatoo yake. Jiwoo alipoona kwamba Lee ana tatoo kama ya Yun, alizidi kuhisi wivu juu ya ukaribu wao. Baada ya mkutano, Lee alimchukua Yun kwenda chakula cha jioni baada ya kutoka shule. Aliweza kucheka kwa uhuru naye na kufurahia muda huo kana kwamba alikuwa na umri wa miaka 17 tena. Kwa upande mwingine, Jiwoo akiwa bado hajamaliza riwaya yake huku tarehe ya mwisho ikikaribia, alijificha na kuingia kwenye chumba cha kusomea cha Lee kwa siri alipokuwa hayupo na kuiba rasimu ya maandishi ya Yun Joy. Usiku mmoja, mwenyekiti wa kamati ya fasihi alitembelea Lee kwa ajili ya kazi fulani na akataja kuhusu riwaya mpya ya Jiwoo yenye kichwa Yun Joy, ambayo ilikuwa inapata umaarufu mkubwa miongoni mwa wasomaji. Lee aliposikia hivyo, alikimbia kukagua boksi lake, lakini rasimu bado ilikuwa pale. Ili kuhakikisha, alielekea moja kwa moja kwenye duka la vitabu. Alipoangalia, aligundua kuwa kila neno katika riwaya hiyo lilikuwa lake. Siku iliyofuata, Jiwoo alikuja kukutana na Lee. Alipoiona riwaya yake mpya juu ya meza, alitambua kuwa Lee ameshajua kila kitu. Lee alimuuliza Jiwoo kwa nini alifanya jambo kama hilo. Jiwoo alijibu kuwa Lee asingeweza kuchapisha rasimu hiyo kwa jina lake mwenyewe na kwamba hadithi nzuri kama hiyo ya mapenzi isingeonekana kamwe na ingewekwa tu ndani ya boksi milele. Lee alikasirika na kumuuliza ni nani alimpa haki ya kufanya hivyo. Akiwa amejawa na hasira, Lee alimshambulia kwa maneno Jiwoo, akimwambia kuwa hajawahi kuwa na kipaji cha kuwa mwandishi wa kweli. Kwa kweli, hata riwaya ya kwanza ya Jiwoo iliyomletea umaarufu iliandikwa na Lee. Jiwoo akiwa amekata tamaa, alisema hawezi kuendelea kuishi kwenye kivuli cha Lee milele. Ni hali inayomkandamiza. Kwa hasira, aliongeza kusema kuwa hadithi ya mapenzi kati ya mwanaume mwenye umri wa miaka 70 na msichana wa miaka 17 siyo hadithi ya mapenzi halisi, ni ndoto ya kihisia tu iliyoko kwenye shajara. Lee aliposikia hayo, alikosa uvumilivu na kumpiga Jiwoo kibao. Lakini kwa mbali, Yun aliona kila kitu kilichotokea. Hakuwahi kumwona Lee akiwa na hasira kiasi hicho. Kwa hofu, aliondoka kimya kimya. Usiku huo, Yun alikuja kukutana na Lee, lakini milango yote ya nyumba yake ilikuwa imefungwa. Kufikia hapo, Lee alikuwa tayari ametambua kuwa kuna mambo ambayo hayawezekani kuyapata. Kama ambavyo hawezi kurudisha ujana wake, hawezi pia kumshikilia Yun. Yeye ni ndoto ambayo hawezi kamwe kuimiliki. Nje ya nyumba ya Lee, Yun alikuta riwaya yenye jina lake juu ya meza. Aliichukua na kuanza kuisoma. Siku iliyofuata nzima, Yun aliendelea kuwaza ni vipi Jiwoo aliweza kujua mambo yake ya ndani kiasi kile. Baada ya shule, alielekea moja kwa moja kwenye nyumba ya Jiwoo na kumkabili, akimuuliza kama ndiye aliyeandika kitabu hicho. Jiwoo alitambua kuwa Yun hakuwa na habari yoyote kuhusu ukweli wa kitabu hicho. Akamwambia kuwa ni yeye ndiye aliyeandika na kila kitu kilichomo kilitokana na yale ambayo Lee alimweleza kuhusu muda wao waliokuwa pamoja. Wakati akimrudisha nyumbani, Yun alimshukuru Jiwoo. Siku chache baadaye, habari zinasambaa kuwa riwaya ya Jiwoo imeshinda tuzo maarufu ya fasihi ya mwaka huo. Jiwoo haamini macho yake. Anajawa na furaha isiyoelezeka. Kwa ajili ya hafla ya tuzo hiyo, Lee anaalikwa kama mgeni rasmi. Hakuna anayetarajia atahudhuria, kwani hajawahi kufika kwenye hafla yoyote ya tuzo hapo awali. Lakini safari hii anakuja si kwa ajili ya Jiwoo, bali kwa ajili ya riwaya aliyoiandika ili kuwasaidia watu kuelewa maana yake halisi. Jukwaani, Lee anasema, Yuno ni kama mvua ya kwanza tamu kwenye ardhi kavu na tasa. Mrembo sana, safi mno.
Pengine hakuna mtu mwingine ambaye angeweza kumwandika kwa ukweli kama huo. Jiwoo anaketi kimya miongoni mwa hadhira, akiwa ameinamisha kichwa chake, anasikiliza tu. Miezi kadhaa inapita na msimu wa baridi unaingia. Siku ya kuzaliwa ya Lei, Yun anafika tena nyumbani kwake ili kumtakia heri. Safari hii, Lei anafungua mlango na jioni wanasherehekea pamoja. Baadaye kidogo, Jiwoo naye anafika kumtakia Lei heri. Baada ya kumtakia, anataka kuondoka, lakini Lei anamwambia abaki. Baada ya chakula cha jioni, kabla ya kulala, Lei anamkumbatia Yun na yeye anamkumbatia na kumbusu kwa upole kwenye paji la uso. Kabla ya kuondoka, Yun anakwenda kwa Jiwoo na wote wawili wanaishia kulewa sana tena. Usiku wa manane, Lei anasikia kelele kutoka chumba cha kusomea. Anapokwenda kuangalia, anawakuta wawili hao kwenye hali ya karibu sana ya kimahaba. Yun anaamini kwa dhati kuwa Jiwoo ndiye aliyeandika ile riwaya. Kwa hiyo anafikiri kwamba Jiwoo ana hisia kwake. Lei anapoona haya yote, anajawa na hasira kali. Kwa ghadhabu, anachomoa tairi la gari la Jiwoo na kulegeza mfumo wa usukani. Asubuhi inayofuata, Lei anaamka akisikia sauti ya gari la Jiwoo likiwashwa na ghafla anakumbuka alichokifanya. Muda si mrefu baadaye, Jiwoo anapoteza udhibiti wa gari lakini anakwepa ajali kubwa kwa chupuchupu. Anapopeleka gari kwa fundi, anaambiwa kuwa mfumo wa usukani ulichezewa makusudi. Akigundua yaliyotokea, analiweka gari sawa na kuanza kuelekea nyumbani kwa Lei kwa hasira. Lakini akiwa amekasirika mno, anaishia kupata ajali nyingine mbaya, safari hii anapoteza maisha. Wakati huo huo, Yun anapokea ujumbe wa sauti kutoka kwa Lei. Kwenye ujumbe huo, Lei anakiri kuwa ndiye aliyemuua Jiwoo. Yun anavunjika moyo vibaya na tangu siku hiyo haendi tena kumwona Lei. Muda unakwenda na sasa Yun amemaliza shule na kujiunga na chuo kikuu. Siku moja, Yun anatembelea maktaba na kuliona tena lile gazeti lenye riwaya. Anasoma ukurasa mmoja maalum mara kwa mara. Katika tukio linalofuata, tunaona miaka mingi baadaye, Yun anarudi tena nyumbani kwa Lei. Nyumba imejaa chupa tupu za pombe, meza imejaa chakula kilichooza na vidonge vilivyotapakaa kila mahali. Yun anamkuta Lei akiwa amelala chumbani kwake cha kusomea. Anamwambia amsamehe. Anakiri kuwa alikuwa mpumbavu kwa kutogundua yale matukio madogo ya kimya walioshiriki pamoja. Matukio ambayo hayakuwahi kusemwa kwa maneno, bali yalihisiwa tu, na kwamba mambo haya hayawezi kamwe kuandikwa wala kusimuliwa kwa mtu mwingine yeyote. Yun anasema kuwa amekuwa wake Lei siku zote, kwamba ndiye aliyeandika riwaya ile, na anamshukuru kwa kumfanya ajihisi kuwa wa thamani na mrembo. Lei anasikiliza kimya kimya, lakini hawezi kumgeukia kumtazama. Yun anatoa kwa heri yake ya mwisho na kuondoka. Lei akiwa na machozi machoni, naye anasema kwa utulivu, kwa heri, kwa sababu ingawa sasa Yun anajua ukweli wote, hakuna kitakachoweza kurudi kama ilivyokuwa tena. Kwa tukio hili, filamu inafikia mwisho.